Ndiyo, kwa mapambano yenyewe ni lazima tuungane. Yaani nataka uelewe kwamba mapambano iliyopo nchini yetu si ya kumchagua kiongozi, ni mapambano ya kujirudishia uwezo wa nchi katika mkononi mwa watu wa Uganda. Vita hiyo, mapambano haya ambayo ni mapambano makali, ni lazima sisi wote tushikane mkononi kwa mkono.
Kuna wakati Dr. Besigye ulikuwa wewe ndo ulikuwa zaidi unapambana, kila mara unakamatwa na vitu kama hivyo ambavyo sasa hivi vinamtokea Bobi Wine. Huoni kwamba umaarufu wako kidogo umepungua na Bobi Wine sasa hivi ndo amekuja juu?
Vile nimevyosema, hatuko kwa kupambania nani ana maarufu zaidi ya mwingine. Sisi wote ni matekwa, tumetekwa na serikali hiyo moja, na kwa hivyo sisi wote tuungane kupambana. Wakija watu wengine wakiongezeka kwa frontline ya mapambano hayo, nafurahi, yani itanipunguzia shida ambayo nilikuwa wakati mwingine nakabiliana nayo kama mtu, kama kiongozi moja. Wakiwa ni viongozi mbalimbali kwa vita hiyo hiyo ni mzuri kabisa.
Mahakama ya juu kabisa ya Uganda imemsafishia njia sasa hivi Rais Museveni kugombea tena. Nini maoni yako?
Hakibadilishe hali hata kidogo. Yaani kwanza ako madarakani kwa njia isiyofaa, na hali hiyo inaonyesha kwamba mabadiliko nchini mwetu haitatokana na uchaguzi pekee. Uchaguzi pekee ambao unatayarishwa na dikteta kama huyo hauwezi ukaleta mabadiliko. Lakini kumbuka, nchini mwetu jirani Sudan, Rais Bashir alikuwa ameshinda kura na asilimia 80, 94. Robert Mugabe alikuwa ameshinda uchaguzi na asilimia 61. Bouteflika alikuwa ameshinda uchaguzi na asilimia 81. Lakini watu wao wakasema hakuna hiyo, wakati umefika, ondoka. Na kwa hivyo mabadiliko sio lazima kama kote imesema aendelee, kama yeye mwenyewe anataka kuendelea. Watu wa Uganda karibu wanafikia lengo la kiwango cha kusema utakwama hapa, ukitaka usitaki ondoka, na hiyo itakuja.
Una nia bado ya kugombea urais mwaka 2021?
Uchaguzi ukiwepo, hatu boycott. Tuna.
Kwa hiyo utagombea?
Sio mimi, sio lazima awe mimi. Uchaguzi nimesema kwamba mapambano yaliyoko si ya kumchagua kiongozi, ni ya kubadilisha uwezo kutoka kwenye wale ambao wana silaha kurudi kwenye watu wa kawaida.
Lakini bila shaka vinahitajika.
So kila mmoja anaweza kagombea, hakuna, sio lazima awe mimi. Na kumbuka kuna taratibu za kuwachagua wagombea.